Tu ya kwamba ni pole.
Asante.
Sasa labda umekuwepo uwanjani, umeshuhudia dakika 90 zimetamatika, mmepata sare. Kama wanasimba namna gani mmeumia, lakini matarajio yenu kwenye michezo inayofuata kwamba bado haijawa mwisho mpaka ishe.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumecheza mechi dakika zote 90 na tumemaliza mechi salama na siku ya leo imetoka. Kama shabiki, hakuna shabiki anaweza kufurahia matokeo ambayo yamepatikana, kwa sababu unapotaka ubingwa maanake unapaswa kushinda mechi zako zote, lakini kwa Simba imekuwa tofauti kidogo. Mechi ya leo imekuwa mechi ambayo ilikuwa upande wetu kwa nafasi kubwa ambazo tumezitengeneza, lakini tumeshindwa kuziconvert kuwa magoli. Niseme tu kitu kimoja kwamba wanasimba kama wanasimba wako disappointed na timu yao na timu haifanyi vizuri kwa sasa hivi, na tunaona nyakati ngumu ambazo tunazipitia ni nyakati ambazo kwenye mpira huwa zinatokea na zipo, lakini kama mashabiki hatuwezi kufurahi na hatuwezi kushangilia kwamba okay, kwa sababu nyakati ngumu zipo basi tushangilie nyakati ngumu zinapotokea. Tunaumia na tunateseka, ndio maana unaona tunatoka uwanjani na huzuni zetu, tuna huzuni kubwa sana. Tumesafiri, tumetoka Dar es Salaam, tumekuja hadi hapa kuja kuitazama timu tukiona maybe tunaweza tukafanya vizuri kwenye mechi hii, na maanake tungeshinda mechi ya leo unajiweka vizuri kwenye mbio za ubingwa. Mechi ijayo unaenda kucheza na mtani ambaye mara kwanza umekutana naye kakupiga goli 5, afu sasa hivi unasuasua wazi wazi kabisa. Manake lazima ipite kichwani na lazima uwe na huzuni. Kama mashabiki hatufurahii hiki ambacho kinatokea, japokuwa ndo matokeo ya mpira yanaudhi, yanafurahisha pia. Yeah.
Wanasema nyakati ngumu huwa hazidumu siku zote, lakini kama mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameonekana kwamba wanazungumza sana, wanazungumza vibaya kuhusiana na timu yao. Kwa upande wako kama shabiki, kuna muda unakutana na mashabiki wenzako, nini unawaambia kwamba jamani, tushikamane katika kipindi hiki kigumu?
Kazi ya shabiki ni kushangilia na kuzomea. Ni haki ya shabiki kuzomea au ni haki ya shabiki kusema vile ambavyo anajisikia, lakini unazungumza kwa namna gani, namna gani unafikisha ujumbe wako, hicho ndo kitu ambacho tunakiangalia. Unaweza ukawa unasema ukweli, unasema kwamba timu yangu haijafanya, unasema vile ambavyo unajua, lakini how una express. Kuna wengine wanazungumza vile ambavyo inapaswa kuzungumza kama shabiki, na kuna wengine wanapitiliza kwenye kuzungumza. Hiyo ukipitiliza maanake hiyo pia inaweza ikakugharimu kwa nafasi kubwa, kwa sababu unaropoka hadi maneno ambayo yanaweza kukufanya ukaenda polisi kwa vitu vingine ambavyo wanavizungumza. Kama shabiki siku zote unatakiwa uwe mvumilivu. Simba imefanya vibaya mechi kadhaa mfululizo, lakini ukiwa shabiki wa kweli, mimi siwachi kuisupport timu yako hata kama inafanya vibaya, kwa sababu ni timu yako. Kuna timu hapa misimu minne mfululizo haikufanya vizuri, lakini walikuwa wanasoma, wanaangalia wapi Simba wanapita, kitu gani wanafanya, kwa nini wanafanya vizuri. Wakaja sasa hivi wamekuja wao ndo wanaonekana wanafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tukae chini tujipange. Uvumilivu huwa ni kitu cha muhimu sana na uvumilivu unahitajika. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kikubwa ni uvumilivu. Na wakati huu pia ni wakati ambako viongozi wa Simba wanatakiwa wajitathmini, waangalie, kwa sababu timu inafanya vibaya, watu wanapiga kelele, watu wanalalamika. Kama kiongozi lazima uchukue hatua. Unachukua hatua gani kwa kuangalia kipi ambacho ni sahihi kufanya? Na hakuna kiongozi ambaye ataacha kuzomewa wakati huu au ataacha kusema vibaya wakati huu, kwa sababu timu inapofanya vibaya kila mtu anatafuta mchawi ni nani, nani yuko wapi, nani yuko wapi. Na kama kiongozi ndio unaisajili wewe na benchi la ufundi. Kwa hiyo lazima kiongozi utazomewa. Umeleta wachezaji, magoli hawafungi. Fredi nafasi 3 anazikosa, hafungi. Manake nani atasemwa hapo? Sio kocha wala sio mtu mwingine, atakayesemwa hapo ni kiongozi, kwa sababu wewe ndio unatoa pesa kumleta mchezaji. Unaleta mchezaji ambaye sisi mashabiki huenda hata hatukuwa tunamfahamu. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati ambao viongozi wanatakiwa wajitafakari, wanatakiwa waangalie nini ambacho kinapaswa kufanywa kama viongozi, na wasikimbie kuzomewa, wasikimbie watetewe, wasikimbie kwamba sasa hivi sijui nini. Wao sasa hivi ndio watu ambao wanapaswa kuirudisha Simba pamoja au kuifanya Simba sasa hivi at least pressure za mashabiki zishuke, ni viongozi wa Simba. Wao ndio wenye jukumu hilo. Mashabiki watapiga kelele na watasema, na ni haki yao kusema. Lakini mimi kama shabiki wa Simba nitawaambia wana Simba wenzangu namna gani ambavyo unapaswa kufikisha ujumbe wako. Tusipitilize kufikisha ujumbe ambavyo vitakuja kutukosi wewe una familia una nini, unaweza ikakukosi vikubwa katika kufikisha ujumbe wako. Lakini tumia njia sahihi kufikisha ujumbe, sema ukweli vile ambavyo inapaswa kusema, kwa sababu tunaumia. Unasafiri kwa gharama zako.
Hakuna mtu yoyote anayekulipia gharama. Unaumia na timu yako, unanunua jezi. Umesikia wengine ni wanachama wanalipa ada kila mwaka. Kama mtu anafanya hivyo, maana yake ana haki ya kulalamika, ana haki ya kuzungumza. Wachezaji wamekuja Simba kufanya kazi na ile ni kazi yao. Wanatakiwa watutumikie sisi wana Simba. Wanatakiwa wawatumikie mashabiki wa Simba kwa sababu hii timu ni ya wanachama. Timu ya wanachama maana yake wanachama ndio wana final say, sio kiongozi yoyote. Mwanachama ndio mwenye final say. Mwanachama ndio anatakiwa azungumze kwa sababu timu ni ya wanachama. Sasa wanachama wakilalamika, wavumilie yale malalamiko, wanatakiwa wapite kwenye njia sahihi, kitu gani cha kufanya ili timu yetu iweze kufanya vizuri. Lakini tukiendelea kumbwela mbwela means kwamba ubingwa tumeukosa, na hata hiyo nafasi ya pili tena tunaona kama vile ni hatihati kwa sababu Azam naye iko vizuri, ukweli usemwe. Ukiangalia usishangae msimu unaokuja Simba ikawa ishiriki michuano mingine maybe ya kimataifa. Yes, kwa sababu kama kwa staili tunayoenda nayo kila timu inaona kupata pointi ni kwa Simba. Tumefungwa na Mashujaa. Mashujaa ambaye jana amecheza na Coastal Union kapigwa, umenielewa? Lakini Mashujaa ambayo kwa zaidi ya dakika 50 imecheza wakiwa pungufu, umenielewa? Wakiwa pungufu. Simba wakiwa wachezaji wote wametimia, lakini tunashindwa kupata matokeo. Umenielewa? Matokeo yanashindwa kupatikana kwa sababu wachezaji hawafungi magoli, wachezaji wanapata nafasi za wazi hazitumiki. Leo kila mtu ameangalia mpira na mpira umeonekana, wachezaji hawafungi magoli. Timu inacheza vizuri kuanzia nyuma. Makosa ya mabeki maybe na nini ni makosa ya kawaida ambayo yanaweza kutokea kwa sababu timu lazima ishambuliwe, si ndio? Lakini unaangalia timu inacheza, inatafuta nafasi, inatengeneza nafasi. Mtu anafika ndani ya 18 anatetemeka. Leo Saido kapata nafasi, hakuitumia. Ule ni mchezaji senior, ni mchezaji ambaye ni mzuri. Kwa hiyo sisi kulalamika, tutalalamika na tutasema wao wafanye kile ambacho kinapaswa kufanya, wafanye usajili mzuri, tafuta quality players, uweze kulingana na timu zingine bora, uweze kufanya vizuri. Ukipata wachezaji wazuri, mashabiki watakushangilia. Kwani kuna shabiki anapenda timu yake ifanye vibaya? Sisi tunapenda timu ifanye vizuri tu. Hata kama kuna mengine huko nyuma hatuyajui, hatuangalii kwa sababu sisi tunachoangalia ni matokeo ya uwanjani, timu inafanya vizuri. Kwa hiyo wenyewe watafute dawa, kwa nini timu haifanye vizuri? Kwa nini timu inapoteza matokeo, inafungwa au ina draw? Kwa nini? Na timu gani inaifunga? Tunajua sawa. Simba wametoka Misri, wamesafiri. Umeelewa? Hawajapumzika, wametoka Dar, wameenda Kigoma, hawajapumzika. Lakini unaangalia wale wachezaji walicheza wakiwa pungufu. Why? Sawa, tunatengeneza nafasi, why hatuziconvert kwa magoli? Kwa hiyo lazima ni vitu vya kuangalia. Na sasa hivi viongozi wa Simba wakubali lawama, hizi lawama zitaenda kwao kwa asilimia kubwa, na hizi pressure wataendelea kuzipata wakati timu inapoendelea kufanya vibaya.
Labda Aggy, tuambie, ulikuwa ni miongoni mwa michezo muhimu sana. Kama mngepata alama tatu leo ingepunguza gepu baina ya mtani wenu, lakini pia kwa mwenendo huu ambao unaiona timu yako ya Simba inavyocheza, mnakwenda kwenye mchezo dhidi ya watani wa jadi, mnadhani mnaweza mkatoboa?
Nikwambie kitu kimoja, mpira unaweza ukabadilika wakati wowote. Kwa kikosi ambacho tuko nacho tunaweza tukafanya chochote kwenye mpira, chochote kinawezekana. Umenielewa? Siwezi kusema kwamba Simba inaweza ikafungwa, Simba ikapoteza mechi, au Yanga anaweza akafungwa akapoteza mechi, au ikawa vyovyote, lakini kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Inategemea na approach ya mwalimu kwenye hiyo game ambayo inakuja. Ni game ambayo sio game nyepesi, ni game ambayo ni ngumu. Unaenda kucheza na mtani wako, unaenda kucheza na timu ambayo inaongoza ligi, iko nafasi ya kwanza sasa hivi. Unaenda kupambana naye vipi? Manake ukimfunga Yanga mechi inayokuja, unajitengenezea nafasi nzuri ya wewe kuwa bingwa wa Tanzania. Unaendaje? Pressure ni kubwa, wachezaji ndo kama hivyo, viongozi ndo kama hivyo, iko pressure, na timu ikiwa na pressure haina utulivu, uwanjani haiwezi kufanya vizuri. Yaani timu ili iweze kufanya vizuri lazima kuwe na utulivu. Lakini kuhusu mechi ya tarehe 20 ukiniuliza, naweza kukuambia chochote kwenye mpira kinawezekana.
Mimi nikushukuru sana dada Aggy.
Asanteni.